Shabaha ya shetani ni kuhakikisha kwamba huombi. Yaani pale ambapo shetani anafanikiwa kukuzuia kuomba, hapo ana uhakika kwamba kazi zake zitastawi kwenye maisha yako. Pale ambapo shetani anafanikiwa kukuzuia kuomba, hapo ndio wakati ambapo shetani ana uhakika kwamba kazi zake zitastawi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila wakati tunaposhindwa kuomba, tunastawisha kazi za shetani kwenye maisha yetu. Kila wakati tunaposhindwa kuomba, tunastawisha shughuli za shetani kwenye maisha yetu. Yaani unaposhindwa kuomba na unapokosa ratiba ya maombi kila siku, mawazo mabaya yatastawi kwenye moyo wako. Chuki itastawi kwenye moyo wako. Shuku mbaya itastawi kwenye moyo wako. Kutokusamehe kutastawi kwenye moyo wako. Masengenyo yatastawi kwenye kinywa chako. Kila kitu kibaya kitastawi kwenye maisha yako. Kwa nini? Shetani amefanikiwa kukuzuia usiombe. Hata inapofika mahali watu wanashindwa kuhudhuria ibada za katikati ya wiki, hayo ni matokeo ya kutokuwa na ratiba za maombi, ni matokeo ya mafanikio ya shetani kuwazuia kuomba. Yaani shetani anapofanikiwa kukuzuia kuomba, kila kazi inayomhusu yeye kwenye maisha yako itafanikiwa. Na kila wakati unapofanikiwa kuomba, kazi ya Mungu inastawi kwenye maisha yako. Na ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tafakari yaliyoandikwa humo mchana na usiku. Tafakari manake uwe muombaji. Omba usiku na mchana. Kwa kufanya hivyo ndivyo utakavyoifanikisha njia yako sana, tena ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo ni kinyume tu kwamba tunaposhindwa kutembea na Mungu kwa njia ya maombi, tunastawisha kazi za shetani. Tunapofanikiwa kutembea na Mungu kwa njia ya maombi, tunaharibu kazi za shetani na kazi za Mungu zinastawi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo shetani usiku na mchana anashambulia watakatifu na kufanya kila njia kuhakikisha hawaombi. Hatuwezi kuwa kanisa la kiroho kama hatuwezi kuwa na maombi endelevu. Yaani kama kuna jambo ambalo tunapaswa kulifanya kila siku ni maombi. Ndio maana Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 8 anasema, kwa sala zote mkiomba na kukesha kila wakati. Yaani maombi ni jambo linalopaswa lifanyike kila wakati, kwa sababu shetani anafanya shughuli zake kila wakati. Na Biblia inasema akijua muda wake ni mchache. Lakini watakatifu hawaoni kwamba muda ni mchache, hawana muda wa maombi. Maandiko yanaonya kabisa, jamani, hizi ni nyakati za uovu, tukomboe wakati. Enendeni kwa hekima mkiukomboa nini? Wakati. Namna gani ya kukomboa wakati? Ni kuwa na ratiba ya maombi kila siku. Nimesema kila siku.